Tarehe 30 ya mwezi huu wa kwanza, Harmonize ametangaza kuachia wimbo wake mpya I Made It, ambao amewashirikisha Bobby Shmurda kutoka Marekani na msanii Bien kutoka Kenya, memba wa kundi la zamani la Sauti Sol. Sasa ni siku chache, ni mbili nafikiri zimebaki kuelekea siku ambapo Harmonize ataachia ngoma hii. Leo hii ukienda kwenye Insta story yake utakutana na ujumbe ambao unasomeka kwamba after I made it, kila mtu atakuwa kashaelewa why they call me Konde Boy number 1. LOL, kiufupi nimejitenga, see you in 2 days. So anasema kwamba baada ya kuangusha hii ngoma yake mpya I Made It ambayo amewashirikisha Bobby Shmurda pamoja na Bien, ndipo watu wataelewa kwa nini anaitwa number 1. Amekuwa akijiita hivyo kwenye ngoma zake zote, Konde Boy call me number 1. Na anasema hii ndio itakuwa time ya watu kuelewa kwa nini pengine anaitwa nambari 1. Ni ngoma ambayo nafikiri anaiaminia sana kwa sababu ya watu wazito ambao wamewashirikisha. Bobby Shmurda ni rapper mkubwa nchini Marekani, lakini pia msanii Bien miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa East Africa, naye yupo kwenye hii kazi. So you can imagine jamaa ambavyo anaiaminia hii ngoma. Na umeona pia Bobby Shmurda pamoja na Bien wote wawili wamekuwa wakipromote hii ngoma kwa kiasi kikubwa sana. Kila posti wao lazima nao pia wataposti. Kwa hiyo nafikiri hata siku inatoka promotion wise Harmonize atakuwa amefanikiwa sana, kwa sababu tayari wasanii wote ambao wamewashirikisha wanamsupport katika kuipromote hii ngoma. So anasema kwamba baada ya ngoma hii kuwa imetoka, watu wataelewa kwa nini anaitwa number 1. Nafikiri ni ngoma ambayo pia inaweza ikafanya vizuri international kama ambavyo ilifanya Single Again kwa mwaka 2023, ikiwa ni miongoni mwa ngoma bora kabisa za mwaka jana, au sio? Najua kwa kiasi kikubwa sana mashabiki zake walikuwa wanaisubiri ngoma hii kwa hamu kubwa sana baada ya kuwa ameitease kwa muda mrefu, na wengi wakawa wanajiuliza inatoka lini. Maswali yalikuwa mengi pia ukipita kwenye page yake ya Instagram. So nafikiri ile pressure inaenda kuisha kwenye tarehe 30 ambapo ametangaza yeye mwenyewe hatotoa tu audio, ila itatoka na video moja kwa moja. Na uliona pia hivi karibuni ameweka video akiwa kule nchini Kenya na Bien wakishoot vipande vilivyobaki vya ngoma hii. Bobby Shmurda yeye tayari alishafanya part yake kwa maana ya kushoot mpaka video, kwa hiyo ilikuwa imebaki nafasi ya Bien. So ndio hivyo, get ready kwa ngoma hiyo. Na Harmonize anasema baada ya ngoma hii watu wataelewa kwa nini anaitwa number 1. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.